Mtazamaji wangu popote ambapo unanitazama, huyu ni Kasisi Reverend Jesse Kariuki wa kanisa la Jesus Love International Church. Niko maeneo ya kaunti ya Lamu, Mpeketoni. Nataka nikukaribishe kwa ibada ya mchana wa leo. Unapotazama ujumbe huu, nisaidie na mambo mawili ama matatu. Jambo la kwanza, kushare that message. Nisaidie tufikie wengi, kwa sababu maandiko inasema na neno la Mungu litahubiriwa dunia nzima. Wacha ulimwengu mzima upate ujumbe huu. Namba 2, na kuomba usubscribe. Watch that message and then usubscribe. Na Mungu wa uzima na Mungu wa amani atakubariki. Nataka kuongea juu ya kumjua Yesu Kristo. Kumjua Yesu Kristo katika maisha yako. Kwa sababu kuna neema huwa inatokea baada ya kuwa umejuana na mtu. Kujua mtu ni vizuri, na pia ni vizuri kumjua Yesu, umuelewe Yesu, umjue Yesu katika maisha, kwa sababu kumjua Yesu inakuletea mambo mengi, na tutaangalia mambo matatu ama manne. Mtu anapomjua Yesu, nini ambayo ina happen katika maisha yake. Kwa hiyo andamana na mimi kwa dakika chache tuangalie ujumbe huu unaozungumzia juu ya kumjua Yesu katika maisha yako. Now, chapter 16 and verse 13, Matthew. Biblia inasema nini?
Mathayo 16
Ndio.
mstari wa 13. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
akawauliza wanafunzi wake
akawauliza wanafunzi wake, akasema,
akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
watu wananena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Wakasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji,
Wakasema, wengine wananena wewe ni Yohana, wengine Eliya, wengine Yeremia,
wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii.
au mmojawapo wa manabii.
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Akawaambia nini? Na ninyi pia mnaninena kuwa mimi ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema,
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Now, shikilia, tunaona Yesu akiuliza wanafunzi wake habari ya mataifa ama habari za watu vile wanavyomuelewa, kwa sababu anaponya, kwa sababu anafungua waliofungwa, kwa sababu anatoa mikate isiyopikwa na mtu, kwa sababu anabariki maji yanakuwa divai. Watu wanamnena yeye kuwa ni nani? Biblia inasema ya kwamba wanafunzi wa Yesu wakaanza kutoa komenti zao. Wewe wanasema wewe ni Yeremia, wengine wanasema wewe ni baadhi ya nabii mmojawapo ya nabii.
Wengine wanasema ni nani? Elia. Wengine wanasema wewe ni nani? So waliweza kuelezea vile walivyosikia. Kuna mwingine alisema ni kihei kia Joseph. Because Yesu alikuwa wanamuelewa, baba yake alikuwa ni seremala, so wanamuelewa pia na ndugu zake. Si ni huyu akina nani? Ni Yakobo ama akina sijui Yohana. Na Biblia inasema Yesu akawauliza wanafunzi, na je, na nyinyi mnasema kuwa mimi ni nani? Biblia imesema kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Simioni Petero. Simioni Petero akasema hivi, wewe ni Kristo
Mwana wa Mungu uliye hai.
mwana wa Mungu uliye hai. Jambo hilo liliweza kumfanya Yesu hata yeye aone Simioni na mtazamo mwingine. Biblia inasema alimwambia hivi, hivyo umetamka, umewezeshwa na Baba kunijua. Please, mnaweza soma kwa ajili.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia Simioni,
heri wewe Simioni Bar-Yona,
heri wewe Simioni wa Yona,
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili,
kwa sababu mwili na damu hazikufunua hili,
bali Baba yangu aliye mbinguni.
lakini Baba wa mbinguni amefunua hili kwako. So kuelewa Kristo, kumjua Kristo ni siri ya Mungu, na huwa anafichulia au anafunulia yoyote yule ambaye anataka. That's why saa hii kuna watu wameokoka, kuna watu hawajaokoka, kuna watu wanacheza, kuna watu hawachezi. Kwa sababu the time utakapoelewa Kristo ni nani, huwa ni siri ambayo inatoka kwa Mungu. Yesu akasema, Simioni, umelifahamu vizuri, lakini haukufunuliwa na mwili na nyama wewe. Hiyo sio mafunuo ya nyama, hiyo sio mafunuo ya mwili, hiyo sio mafunuo ya damu na nyama, lakini Baba wa mbinguni amekufunulia. Kama unamjua Yesu ndani ya maisha yako, I tell you ni secret kubwa sana. Kuna watu hawajui na hawaelewi. Yawezekana hata uimbe na udansi, isipokuwa Simioni aliyesema wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu. Others walikuwa quiet. Kumaanisha nini? Hawaelewi, haijafunuliwa kwa mambo ya ufalme wa mbinguni ni siri ya Mungu. Laiti watu wamlilie Mungu na watake kujua kutoka kwa Mungu, kwa sababu salvation it is about the grace of God. Na ainuliwe Bwana ya kwamba neema ya Kristo imefunuliwa kwa watu. Kazi ni kuamini. Different ni kuamini. Atakapoamini anakuwa na siri ya mbinguni. Kwa hiyo Simioni Petero akaambiwa na Yesu, hii umefunuliwa na Baba. Na baada ya kuwa Simioni amejua Yesu ni nani, nataka tuangalie mambo matatu ama manne ambayo Kristo aliyanena. Namba 1,
Nami nakuambia
na mimi ninakuambia
wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu
wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu
nitalijenga kanisa langu,
nitalijenga kanisa langu,
wala milango ya Kuzimu
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
haitalishinda.
19.
Nami nitakupa wewe
Na mimi nitakupatia wewe, not all, lakini nitakupatia wewe peke yako. Nini anapatiwa?
funguo za ufalme wa mbinguni.
Na funguo za ufalme wa mbinguni,
Na lolote utakalolifunga duniani
na lolote utakalolifunga duniani
litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utalifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni, na kanisa liseme amen. So now, hiyo statement ambayo Yesu alinena juu ya Simoni Petero, kwa sababu alielewa Kristo ni nani katika maisha yake, ama alipata ufunuo huu. Kuna kitu kimoja Simoni aliweza kujua kutoka siku hiyo. Number 1, alielewa makusudi ya Mungu katika maisha yake. Alielewa mpango wa Mungu, alielewa makusudi ya Mungu katika maisha yake. Na twende pamoja. Ili afikie hapo, Biblia inasema alipowakuta wakivua samaki, Biblia inasema Yesu alimwambia Simoni Petero, nifuate na mimi nitakufanya mvuvi wa watu. So amekuwa akifuata Yesu, lakini akaambiwa nitakufanya mvuvi wa watu, na akachange mind, akaacha kuvua samaki na akawa disciple wa kufuata Yesu kila mahali. Akamfuata, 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 akaangalia akitoa mapepo, akiwa na Yesu, akashuhudia Yesu akitembea juu ya bahari. Ilifaa. Na siku moja akamwambia Yesu, kama ni wewe, nataka na mimi nitembee kama wewe. Sema amen. Sema amen. Kama ni wewe, nataka na mimi nitembee kama that guy. Alikuwa powerful sana. Wewe unaweza ambia mtu ati anapita kwa maji uende uwe kama yeye kwa maji. Hiyo ni mafunuo, si mchezo. Ati mtu anatembea kwa maji, ana walk kwa maji, and then unamtazama unaona kama ni yeye, lakini sio yeye. Lakini pia unatembea kama ni wewe. Hata mimi wacha na mimi nitembee, nisikie vile unasikia ukiwa juu ya maji. The Bible says Yesu akamwambia Simoni, njoo. Na the guy akatoka kwa hiyo boti, akaanza kukanyaga kwa maji na akatembea. The second person aliyetembea kwa maji ni Petero. Sijasikia mwingine. Kuna mwingine? Eh? Eh? Hata akiwa na imani hapa, lakini alitembea kwa maji. Hata akiwa na udhaifu wake, alimjua Yesu. Naona ni wewe, na kama ni wewe, wacha nikuje. That guy alikuwa na mafunuo na Yesu. Na akatoka kwa maji na akatembea kwa maji. Huyu mtu alikuwa very courageous. Ni mjasiri. Unakumbuka wakiambiwa mkanunue mapanga, hata hajaambiwa akate mtu. Yesu akishtukia, askari alikuwa ameshakatwa sikio, iko chini. Faster man. Lakini kuna kitu kilikuwa kinamdrive kujua Yesu. Kumjua Yesu itakuweka Position ambayo you will praise your God. Kumjua Yesu, kumjua Kristo itakuweka in a position you will seek the kingdom of God, kwa sababu unataka. Kwa hivyo Biblia inasema Yesu baada ya kumjua Simeoni, baada ya kujua Yesu, jambo la kwanza kile ambacho alijua hapa, Biblia inasema Yesu alimwambia, wewe ndiwe Simeoni, na juu yako nao nitajenga kanisa. Mbeleni alikuwa nini? Utakuwa ukivua watu. So ukisha wavua, wewe ndiyo kanisa. So that guy alijielewa na alifahamu ya kwamba Mungu kando na kuvua samaki, kuna mipango mingine amempangia katika maisha. Ali understand ya kwamba kuna church ambayo ataisimamisha, kuna kanisa ambalo litakuwa ni powerful, kanisa ambalo halitingiziki, liko imara, liko thabiti, ambalo Kristo atajenga. So akitembea, I am a church. Praise the name of the Lord. Mimi ni nini? Mimi ni kanisa, na sio kanisa tu. Biblia inasema ya kwamba Yesu akamwambia Simeoni, na milango ya kuzimu haitaweza kukushinda. Praise the name of the Lord. Kanisa, Bwana asifiwe sana. So jambo la kwanza, ukielewa Kristo, kile kinafunuka katika maisha yako ni kuelewa makusudi ya Mungu, ni kuelewa Mungu ana mipango gani katika maisha yako. Anaongea na wewe hata ndoto, hata na maono, anafunua mbele zako vile itakavyokuwa katika maisha yako, kwa sababu unamjua. Jeremiah chapter 1 verse 4. Jeremiah chapter 1 verse 4.
Yeremia 1 mstari wa 4.
Ndio.
Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
Ndio. Ndio. So kabla sija kuumba katika tumbo nalikujua. Endelea.
na kabla hujatoka tumboni
Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa,
nalikutakasa, na nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Na huyu ni Yeremia akiwa mtoto mdogo, na akasikia sauti ya Bwana ikinena na yeye, na akajua na akaelewa huyu ni Mungu anaongea na mimi, Yeremia. So naye Mungu anamwambia Yeremia, mimi nilikujua hata kabla utungwe katika tumbo ya mama yako, na before utoke kwa hilo tumbo nilikutakasa. Mimi najua wewe ni nabii wa kimataifa, na mtu aseme amen. Ya kwamba kujielewa, kujifahamu katika ufalme wa Mungu, wewe ni nani? Wewe ni nini? Wewe Mungu amepanga ni nini? Nielewe hapa, before niokoke nilikuwa ninafanya maovu, chukizo na dhambi, nilikuwa na tabangi, nilikuwa mlevi, nilikuwa mkole ya kawaida. Nielewe hapa, sikuelewa, sikujua, sikufahamu ya kwamba Mungu ameniita niwe mtumishi wake. But nilipotaka kujua Kristo anayeokoa, na nikamwambia sitaki kusikia habari zako, nataka nikuone ndani yangu. Nilianza kujifahamu, nilianza kujielewa Ni.